Wa hal yajuzu zakatul fitri naqada, na je inafaa kutoa zakatul fitri pesa? Kwa sababu hili ni swali ambalo kila mmoja alikuwa ananiuliza. Kwa sababu gani? Watuhibuna almala hubban jamma, watu wanaipenda mali mapenzi makali. Leo ukimwekea Muislamu ukamwambia hii ni zakatul fitri, hizi pesa 10,000 ni zakatul fitri, na huu mchele kilo 20 ama 30 ni zakatul fitri. Kati ya mchele na pesa unachukua nini? Pesa ndiyo ambayo itatembea kwenye fikra za mtu. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, na hakika ya huyo mwanadamu kuipenda kheri ambayo ni mali, ni pesa, ana mapenzi makali sana. Kwa hiyo na mimi hapa leo nimekuja nauliza, je, yafaa kutoa zakatul fitri naqada, ni pesa? Fakad ikhtalafa alulamau fi dhalika ala qawlayn, wamekhtalifiana maulamaa juu ya jambo hilo juu ya kauli ngapi? Mbili. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, adamul jawaz. Kundi la kwanza la maulamaa wamekataa kupitisha kutoa zakatul fitri pesa, wanasema haifai kutoa pesa. Wa huwa madhhabu aljumhur, na hayo ni madhehebu ya maulama almalikiya washafiiya walhanabila, yani Imamu Shafi'i na Imamu Malik na Ahmad ibn Hanbal wanasema haifai kutoa zakatul fitri pesa. Sio mimi eh? Ukasema huyu shekhe naona leo ametuamulia, kama kuna wale jamaa kutupa bahasha safari hii naona zitabadilika ziwe ni chakula. Mimi nanukuu, tuwe makini hapo. Wadaliluhum, na dalili ya watu hawa au maulama hawa wanasema nini? Ma warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haikupokewa kwa mtume hadithi hata moja ya kwamba mtume alitoa zakatul fitri pesa. Hiyo ni kauli ya kwanza. Maulama hao wamekataa kabisa, wanasema zakatul fitri sio pesa, maana yake ni nini? Ni chakula. Alqaulu thani, kauli ya pili, jawazu ikhrajuha naqada. Kuna wale ambao wamekwenda kujuzisha na kupitisha yafaa kutoa zakatul fitri pesa. Wa huwa madhhabu al-ahnaf, hayo ni madhehebu ya Abu Hanifa wal-Bukhari na Imamu Bukhari, wa qauli Umar ibn Abd al-Aziz, na ni kauli ya Umar ambaye ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, wal Hasan al-Basri, pia ni kauli ya mwanachuoni al-Hasan al-Basri ambaye huyu alikuwa ni katika tabi'in. Wakhtaraha Ibn Taymiyyah, na kauli hiyo pia ndiyo ameichagua mwanachuoni Ibn Taymiyyah rahimahumullah. Hapo kuna kauli mbili, atakayetaka achukue kauli ya kwanza na yule ambaye atakayetaka achukue kauli ya pili, lakini kauli ya kwanza ndiyo yenye nguvu zaidi, ambayo hadithi zake zote za zakatul fitri zimekuja ni chakula, siyo pesa.